Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele ila unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Of course hitmaker wa Kamwambie hapa namuongelea Diamond Platinumz. Of course wote mtakuwa mnamfahamu, ila aliyekuwa producer wa ngoma hiyo hapo, ikumbukwe tu back in the days alikuwa ni Bob Junior na ndo alikuwa producer wa Diamond, na kipindi kile pale zikatokea sintofahamu nyingi sana ambazo ziliwafanya wawili hawa kutengana. Of course jana katika Wasafi TV tumemwona Bob Junior kwenye kipindi cha Refresh amefunguka mengi mengi pale, yani maneno fulani hivi mengi mengi kinoma noma kuhusiana na legendary huyu hapa namuongelea Diamond Platinumz na track ile pale akamwambie. Cha kwanza Bob Junior aliulizwa maswali mengi, lakini aliulizwa kuhusu track akamwambie, na Bob Junior alisema kwamba before hakuwahi kufanya ngoma na Diamond au kabla hajafanya ngoma na Diamond, Diamond alikuwa gani muuza duka pale Magomeni. Kipindi amekuja pale studio arekodi ngoma yake akamwambie, alimfanyia kama freelancer hivi, yani sijajua kama umeshanielewa. Yani Diamond alikuwa anauza duka Magomeni na sijawahi kulipwa hata shilingi 100 katika wimbo wa Kamwambia. Hayo maneno ameyasema Bob Junior katika exclusive interview ya Wasafi TV pale katika kipindi cha Refresh, au sio? Na watu wakaanza kumwambia kwamba Bob Junior anafeli kwa sababu ashaacha kufanya kazi kama wenzio, yeye katupa lawama tu kwa Simba. Of course mimi sijajua kama umemuelewa jamaa ama vipi au ni anazingua. Na hicho ndio kitu ambacho Bob Junior amefunguka kuhusu Diamond Platinumz kwamba hajawahi kumlipa katika ile track akamwambia ambayo ilimtoa Diamond Platinumz, kwa hiyo inamaanisha ni alifanya bure. So wewe mwenyewe unaweza ukaniambia kwamba Bob Junior anazingua au anafanyaje? Masuala ya kutupiana lawama ameshapitwa na wakati ama vipi? Au anadai haki yake? Je, anastahili kupewa kulipwa kilicho chake ama nini? Wewe mwenyewe unaweza ukadropisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma, na pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho, ila kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi napenda sana. Thanks for the love and support sister Yuno. Mimi ya Maucho, yani bye.